Julius Migos alipofika mbele ya kamati ya elimu ya Bunge la Kitaifa amedokeza kuwa chini ya mfumo mpya wa elimu wanafunzi zaidi ya 100,000 wamenufaika na mfumo huo, akielezea ya kuwa wizara yake ilitumia vigezo mbalimbali kuamua kundi atakalowekwa kila mwanafunzi kulingana na haja za mahitaji. Mtazamaji, tulizuru katika Chuo Kikuu cha Nairobi kutathmini hali ya kila kundi ambalo mwanafunzi aliwekwa na tukaandaa taarifa ifuatayo.
Don't you think that this funding model should be suspended, taken back to Parliament?
Waziri wa Elimu Julius Migos alifika mbele ya kamati ya bunge kueleza kinagaubaga jinsi mfumo huu unavyotekelezwa.
The issue of what weight should be attached to what indicator is also on the table. So there is nothing that is removed from the table. We are going to relook at everything else so that we refine the MTI.
Hata hivyo, wakili Ken Echesa anadokeza kuwa tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua mamlaka, masomo ya juu nchini yamekuwa ghali mno na kutupatia ulinganisho ufuatao na ufadhili uliokuwa.
The cost of education, the cost of the programs have been increased, have been tripled to the detriment of the students. Secondly, the banding is based on assumptions. The banding is based on unrealistic principles. For instance, they are saying that they will judge you based on your background. Some of us, we are the backgrounds ourselves.
Aidha, kwa maelezo zaidi, naye mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi Profesa Francis Owaka anauliza nini cha haja mno kilichochangia uongozi huu kutupilia mbali mfumo wa awali.
They reason badly. That is my problem.
Kwa mwanafunzi anayehitimu katika shahada ya sayansi ya habari, yani Information Science, katika Chuo Kikuu cha Nairobi, karo ya kila mwaka wa kiakademia ni kima cha shilingi 255,000. Wanafunzi hawa wanne ni mifano hai ya makundi hayo matano ambayo yameorodheshwa katika mfumo mpya wa ufadhili. Mwanafunzi wa kwanza Lucy Akoth aliwekwa kwenye kundi la kwanza na analipa tu 12,000 kila mwaka wa kiakademia, kumaanisha kuwa serikali inamlipia kima cha shilingi 243,000.
According to the new funding model, the government placed me in band 1, and actually I appreciate about it. Actually, they are paying for me a fee of 242, 250,000, of which now in academic year I'm going to pay 12,750. I appreciate that because in a semester now I'm going to only pay about 6,000.
Wanafunzi Lucy Miruka, Rose Fidelis na Agnes Mbugwa wamewekwa kwenye kundi la pili, la nne na la tano kwa usanjari huo, na hii ndio hali ya ufadhili wao.
According to this new funding model, I was placed in band 2. That's the government paying 229,000 of my fee. That's leaving me with around 25,000 as my household.
Government pays for me 183,000 shillings per year for the course I'm pursuing, meaning I'm paying 72,000 per year. That means 38,000 per semester.
The government supports me with 106,000, whereby that's a bit heavy amount of money yenye ninalipa per semester, because per semester I'm paying for 74,000.
Kizungumkuti cha ufadhili mpya wa elimu katika vyuo vikuu na vyuo vya mafunzo ya kadri inaambatana na methali isemayo ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Asilimia ndogo ya wanafunzi ambao waliwekwa kwenye kundi la kwanza wanasema kwamba mfumo huu mpya wa elimu umewafaa, lakini kuna asilimia kubwa ya wanafunzi ambao waliwekwa kwenye kundi la tano wakisema kwamba kuna mzigo mzito ambao umetwikwa wazazi wao. Ruga Eval, TV47. Na mtazamaji, na tukiendeleza taarifa inayofungamana na hiyo.